Karibu katika makala ya Maji ni Uhai. Ili kuweza kupata maji yenye kukidhi viwango vya ubora kwa ajili ya matumizi ya binadamu, serikali imewezesha maabara na vituo vya utafiti ambao vina wataalamu waliobobea katika eneo hilo. Katika maabara na vituo hivyo, maji hupimwa kwa njia tofauti tofauti. Hii hupelekea wataalamu kutambua uwezo wa ubora wa maji kwa matumizi ya kila siku kwa binadamu. Katika kikao kazi kilichoketi jijini Dodoma hivi majuzi, kiliweza kuwakutanisha utendaji wa sekta ya maji nchini katika idara ya ubora wa maji, lengo kuu likiwa ni kutafakari na kushirikishana changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao. Kikao kazi hicho kilihudhuriwa na watendaji wakuu wa Wizara ya Maji wakiongozwa na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Mheshimiwa Jumaa Aweso pamoja na katibu mkuu wizara hiyo.
Ile 85% tutakuwa tunaisema ya wanaopata maji, basi hii safi na salama tuipate kwa takwimu, sio kwa maneno, kwamba tunatakiwa tujue ubora wa maji yanayotumika viwandani. Hapa viwanda ni vyote kasoro vya magunia, lakini viwanda hata wanaojenga barabara, mmeshaona kwa wale wa Dar es Salaam, sijajua wengine, TANROADS wao wanaleta sampuli za maji. Wanaleta maji, wanaleta udongo ili kujua kwamba watapokuwa wanachanganya ile cement, concrete and the like, quality ya maji ikoje. Kwa hiyo nyinyi ndio wa kutoa hizo taarifa. Lakini pia maji yanayotumika kwenye kilimo, maabara walikuwa wananisumbua sumbua wakati wanaandaa pepa yao, nikamwambia ilianza ikiwa Water Development and Irrigation Department. Lengo ilikuwa ni kilimo, haikuwa maji. Kwa hiyo ile kazi ya kujua quality ya maji ya kilimo, maji ya kumwagilia ni jukumu la wataalamu hao walioko mbele yako. Lakini pia kuna swala la ubora wa maji taka. Tukishatumia maji yale yanayorudi kwenye mazingira, ubora wake ukoje? Hawa ndio wataalamu wa kutupa hizo takwimu. Tukirudi kwenye dira ile 2025, kuna kipengele kinazungumzia maji safi na salama. Kienda kwenye ilani zote, ukiacha ya sasa hivi, hata ile za nyuma zote zinazungumzia swala la maji safi na salama. Kwa hiyo wataalamu hawa, Mheshimiwa Waziri, ndio wanatakiwa wakupe comfort. Unaposema tume miradi sio 1485 sio ngapi, maji safi na salama, tuwe na takwimu, na kutoa takwimu ni hawa wataalamu walioko mbele yako. Kwa mimi niseme kwamba jukumu alilonalo ni kubwa, kinachotakiwa tuwashike mkono.
Baada ya ufunguzi wa kikao kazi, watendaji wa sekta ya ubora wa maji nchini walikuwa na haya ya kumweleza Waziri Aweso na Watanzania.
Tunaendelea na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa sababu tulishakubaliana na mameneja kwa kuangalia madawa ambayo wanatumia kutibu maji, kwa kuiangalia ubora wake na kuwapa kiwango stahiki. Lakini pia tunafuata ufuatiliaji pia kwamba kiwango kilichomo kwenye maji ndio kinachotakiwa. Lakini pia tumejaribu kufanya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya vyanzo vya kimikakati. Kwa mfano, kulikuwa kuna ziwa linaitwa Rushwa ambalo lilikuwa liwe ni chanzo cha maji cha miradi ya vijiji 57 kwenye wilaya ya Kyerwa. Lakini kwa ushauri wetu na takwimu tulizozitoa, tuliweza kuwashauri kubadilisha chanzo kile na kupelekea kufanya mradi kwenye chanzo kingine cha Mto Kagera ambacho maji yake yanakubalika kwa ubora. Lakini pia maabara ya ubora wa maji Bukoba, tumeshirikiana pia na wataalamu wa maji RUWASA. Tumeweza kufanya design ya mitambo ya kutibu maji, yani chlorination unit kwa wilaya baadhi ambayo zilikuwa tayari zimeshakamilika miradi. Kwa hiyo tumejenga na tumeweka hizo treatment plant na maji sasa yanatibiwa, na takribani asilimia kama kwa miradi tuliyotembelea 76% watu wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo ni jitihada ambazo tumezifanya kwa kushirikiana na ofisi zingine. Lakini initiative kubwa imetoka maabara kwa kudesign hiyo miradi pamoja na kutoa mapendekezo aina gani ya hizo hayo matenki na mabomba, tukiangalia sasa kwa kutumia ukimia wetu ni aina gani ya mabomba ambayo yatakuwa resistance na madawa ili yasilete madhara kwa watumiaji.
Lakini mamlaka ya maji Tanga maji yake ni mazuri. Nikisema mazuri namaanisha yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Changamoto kubwa katika mkoa wa Tanga hususan kwenye wilaya ya Handeni na Pangani ni chumvi chumvi. Chumvi chumvi inasababishwa na vyanzo vyao vingi ni maji ya chini ya ardhi, inamaanisha visima. Kwa hiyo maji ya visima mengi katika huo ukanda huwa yana kiwango kikubwa cha chumvi chumvi.
Ubora wa maji katika mkoa wa Morogoro kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2020 2021, maabara ya ubora wa maji Morogoro tumefanikiwa kutembelea miradi ya maji ya RUWASA katika wilaya ya Kilombero na Ulanga. Kwa upande wa kikemia na kihalisia, yani kifizikia, miradi mingi ya maji yanakidhi viwango, lakini shida kubwa ni hiyo kukosa miundombinu ya kutibu maji.
Katika kituo chetu tayari tumeshapata teknolojia ambayo ni rahisi na inatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini, na tayari mpaka sasa wanufaika takriban 15,295 wananufaika na hii teknolojia katika mikoa niliyoitaja kwa ajili ya kutatua hilo tatizo. Kama ambavyo tunajua kwamba madini ya fluoride yanapozidi kiwango kinachotakiwa ambacho ni cha miligramu 1.5 kwa lita moja, inaleta madhara hasa katika swala zima la meno kuwa na rangi ya kahawia, na yanapozidi zaidi kiwango kinachotakiwa yanasababisha ulemavu, na ulemavu huu unaweza ukauona hata kwa macho, vichwa vinakuwa vikubwa, miguu inapinda, kwa kuwa haya madini yanaathiri zaidi mifupa katika mwili wa binadamu. Mafanikio mpaka sasa ambayo tumeshayapata ni kwamba tayari teknolojia ipo, na natoa wito kwa wahandisi wa mikoa, wahandisi wa maji wa mikoa, wahandisi wa wilaya pamoja na taasisi za kiserikali na zile ambazo zisizo za kiserikali ambazo zinahusika na mambo ya maji ama miradi ya maji, wanapokutana na changamoto ya uwepo wa madini ya fluoride katika vyanzo ambavyo wanavishughulikia, basi wafike katika kituo cha utafiti kwa ajili ya kupatiwa ushauri na kupatiwa njia za kupunguza hayo madini ya fluoride kwa utaalamu zaidi.
Kutokana na mafanikio ya ukuaji wa sekta ya maji nchini na ubora wa huduma inayotolewa kwa wananchi, Katibu Mkuu Mhandisi Anthony Sanga anatoa pongezi maalumu kwa watekelezaji wake.
Lakini pia niwapongeze sana kwa namna ambavyo mnafanya kazi, hongereni sana. Mimi ninaangalia viashiria zaidi. Mheshimiwa Waziri, nadhani kila mmoja ndani ya chumba hiki atakubaliana na mimi kwamba miaka ya zamani tulikuwa na changamoto kubwa sana ya magonjwa yanayosababishwa na huduma mbaya za maji. Kwa maana nyingine, magonjwa kama kipindupindu, magonjwa kama typhoid, sina data kamili, lakini nina uhakika na mtakubaliana na mimi kwamba yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tulizoea kwa miaka ya zamani, miezi fulani ikifika, sikumbuki kama ni miezi ya 12 au miezi gani, kipindupindu kilikuwa ni kikubwa katika mikoa mingi. Ilifikia kipindi mpaka palikuwa panawekwa makambi ya watu wanaougua kipindupindu, nadhani ni sahihi, au ugonjwa wa typhoid na magonjwa yote ambayo yanahusiana na masuala mazima ya maji, yani waterborne diseases na water related diseases. Kwa kipindi hiki ni kwamba yamepungua kwa kiasi kikubwa. Labda Mheshimiwa Waziri, tuwaagize watu wetu wa ubora wa maji wawasiliane na wenzetu wa Wizara ya Afya kupata hizi takwimu, na sisi tuwe na hizi takwimu kwa kujiridhisha kwamba ni namna gani tumechangia katika kupunguza tatizo la magonjwa yanayosababishwa na ama ukosefu wa maji safi na salama, kwa sababu maji lazima yawe safi na salama. Sasa ni vizuri tukapata takwimu halisi.
Na niwapongeze pia kwa mkutano kama nilivyosema, na isiwe tu mara hii. Ni vizuri walau kila mwaka mnakuwa na mkutano wenu wa kuyajadili mambo yenu. Sio lazima kuwe kuna shida kubwa ndo mkutane, hapana. Kukutana huku pia mnafanya tathmini, wanasema ile experience sharing, si ndio? Mna share ile experience ya maeneo tofauti tofauti. Inawezekana kuna mwingine ana shida kubwa katika eneo lake na mwingine ana ufumbuzi, basi miyatatue kwa kushirikishana. Nimefurahi zaidi kazi ambazo mnazifanya za fluoride removal, na pia na hili nikiri kwamba mmefanya kazi kubwa na nzuri, sababu Mheshimiwa Waziri, miaka ya zamani viashiria vinaonyesha kwamba watu wengi walikuwa na tatizo la meno kuwa kama yameoza, hasa kanda ya kaskazini. Lakini sasa hivi ukiangalia, naamini limepungua kwa kiasi kikubwa, sababu wale siwaoni sana siku hizi wale watu. Pate figa ili tuongee kifua mbele kwamba jamani, sisi kama Wizara ya Maji kupitia idara yetu ya ubora wa maji, kupitia kituo cha Ngurudoto, kituo mahiri, tumepunguza tatizo hili la ubora, amini la tatizo la fluoride katika maji yetu, na ndio maana sasa hivi hata watoto wanaozaliwa, wananchi wanaishi maeneo yale ya ukanda wa kaskazini ambao yana fluoride nyingi, limepungua. Pamoja na uchache wenu, lakini inawezekana tumeundermine sana. Lakini mimi niendelee kuwapongeza kwa hayo ambayo mmeyafikia, lakini ni lazima pia tuyaonyeshe kwa jamii zetu. Sawa eh?
Waziri Aweso alikuwa na haya ya kueleza watendaji wa sekta ya ubora wa maji nchini, ikiwa wao ndio chachu ya maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu, na kutoa msisitizo kuhusu sekta.
Manake wizara mpaka kuamua kuanzishwa idara wa ubora wa maji, wameona umuhimu wenu kuwa idara, sio kitengo, idara inayojitegemea. Wamejua umuhimu wenu. Sasa kwa kikao hichi mtumie nafasi ya kujitafakari juu ya uanzishwaji wa idara hii ya ubora wa maji, wapi ilipotoka, wapi ilipo na wapi inapoenda, wakati wizara tuna mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Jukumu la kuwapatia huduma ya maji ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji, lakini pamoja na jukumu hilo la kuwapatia watu maji, si maji tu, maji safi, salama na yenye ubora. Ndio maana sasa tuna idara hii. Katibu mkuu, mimi nataka tuelezane. Tuna watu wa rasilimali za maji, tuna DDCA, tuna watu wa ubora hawa wa maji. Nani ambaye ndio anatakiwa aseme haya maji yana ubora, haya yana ubora? Nyie mmekaa kimya. Mnanielewa lakini ninachokizungumza? Lazima msimame. Nyinyi ndio mtoe taarifa. Na katibu mkuu aliliweka vizuri, nilifanya ziara mimi na ukisoma taarifa tuna sijui maabara, sijui nini, kuna maabara, watu wa rasilimali za maji wanazo maabara. Mwende mkazitumie kuhakikisha kwamba mnatoa takwimu na mnatoa ubora kuwasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lazima tuonyeshe umuhimu wenu na nyinyi muwe tayari sasa kufanya kazi na kufanya mageuzi ya kuhakikisha kwamba kuasisiwa kwenu na ubora ambao mnaufanya lazima muanze kuanza kujitathmini wenyewe. Mnanielewa vizuri bwana? Sisi mnatupa jukumu ya hayo maeneo ambayo mmeainisha hayana maabara yajengewe maabara. Sisi tutajenga maabara, lakini lazima kuende sambamba na utendaji wa kazi. Twendeni tukafanye kazi ya kuhakikisha watu wanapata maji, si maji tu, maji safi, salama na yenye ubora. Mnanielewa ndugu zangu? Na hata vile vipimo, yani kwa maana zile experiment tunazozifanya lazima tuzifanye kwa uadilifu mkubwa. Sio tena mtu umepewa tu unakuja tu na data unasema hapa kiasi fulani. Hapana, tusipike data. Lazima tuende kwa uadilifu ili kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunazozitoa basi ni sahihi, kwa sababu nyinyi ndio walinda afya wa Watanzania. Tunazungumza maji ni uhai, maana yake nyinyi ndio mnaodhibiti ubora. Kwa hiyo lazima mwende mkatende ili kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri sana. Inakuwaje Wewe ni mkuu wa ubora wa maji katika eneo husika, mamlaka hujui dawa wanazozitumia. Maana nyinyi si ndio mnatakiwa mshauri, au sio? Nyinyi si ndio mnatakiwa kukagua, si ndio hivyo au sio? Watu wanajinunulia tu madawa. Lazima muje na mpango. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaotumia mito, si ndio? Kuna watu ambao wanatumia visima, lakini kuna watu ambao wanaotumia maziwa. Kuja na standard kwamba katika eneo la maziwa dawa hizi mamlaka wazitumie, lakini mdhibiti pia gharama. Gharama iendane sambamba na ubora. Leo hii huyu ananunua dawa kwa gharama kubwa, huyu ananunua dawa kwa gharama nafuu. Leo ananunua dawa hizi, kesho ananunua dawa zingine. Hapana, lazima muje na mpango juu ya ununuzi wa madawa na madawa gani. Nyinyi ndio mwenye uongozo, si ndio bwana? Naomba hili eneo mkalitilie nguvu.